Hey, so nime back after a bit of silence. I know you've all been wondering where I've been, but sorry, worry no more cause I have a story of pain. Being back I mean it's a back pain, but take heart cause pia me nime experience heart pain. So there's this car, sijui nimwite aje, but I guess cause siko impeleka beach, naweza muita beach. Yani haga consider time na sacrifice nikichase the bag ili tuishi poa, but kumbe time alipata ni kuwa Isaya Chris. But nashangaa mbona akachoose Chris na both of us tunafanya trade. Kumbe mimi nikipayuka kwa soko wanakula snacks wakiwa kwa laptop na Chris. Elewa. Nilijaribu kumwambia ni connect nione if I can do better, but akanishow that I'm too big, labda ni join kama big inner. Na siwezi toboa cause hii inataka sharp mind. Nikashindwa ni sawa tu. So early morning nikitoka angeniambia, "Hey, us all we are chasing the bag." I thought ananimwitbit, but wait. Kumbe alikuwa na fog ya English. So hakumaanisha us all. Alimaanisha alama za dukuduku. This message is to her. Every time ukiomba ulikuwa unakemea shetani. But it's funny. At least I found one person anazikemea. You know all the evil you did. In Russian, people like you are called the evil. Sikuchukii na sikutusi. Yes, ilikuwa painful na si rahisi, but nilifurahia cause ni realize later that kumbe ulikuwa wasako ya movers. So kwamba kila time ingewekwa anywhere, mbogi ingekupigania cause walijua you know Shakers dance. So nitapata mwingine mwenye ana adabu cause ako na adabu, mwenye atakuwa na slap hard cause ni religious, mwenye atakuwa na mourn with me during the sorrowful times, mwenye atakuwa na ni hold hard time niko almost ku fall down, mwenye atakuwa na follow advice ya daktari in case apewe pills, mwenye atakuwa always ready to pull out any argument inaweza to separate, mwenye atakuwa na ni ride from workplace hadi home nikiwa nimechoka. Sijui kama umeelewa, but nitapata. Najua nitampata. You are sincere, that son.